Bodi ya Nyama Tanzania ofisi ya Kanda ya Kusini imefanya ukaguzi wa kushtukiza kwa wafanyabiashara wa nyama ya ng'ombe mkoani Ruvuma na kubaini makosa mbalimbali yanayofanywa na watoa huduma hao, ikiwemo baadhi kufanya biashara bila kuwa na kibali.
Na katika ukaguzi kuna mambo mengi ambayo tumeyabaini katika ukaguzi wetu. Kwanza tukabaini kwamba wafanyabiashara wengi wa mkoa wa Ruvuma wanafanya biashara bila kusajiliwa, kwa maana hawajasajiliwa. Lakini la pili, katika ukaguzi wetu tumebaini katika kuuza nyama wengi wamekuwa wakitundika na kuziweka nyama nje ya bucha zao, kiasi kwamba huwa inapelekea kuwa ni rahisi kwa wadudu pamoja na inzi pamoja na vumbi kuweza kuifikia hiyo nyama. Kwa hiyo tumetoa angalizo na katazo kwamba hatuhitaji kuona wafanyabiashara wakining'iniza nyama nje ya eneo lao za mabucha. Lakini la pili, tumekubaliana kwamba nyama walizokuwa mpenza kuziweka milangoni na madirishani, maana hizo nyama zote zinatakiwa ziondolewe ziwekwe ndani, na wahakikishe kwamba wanatumia vifaa ambavyo vinakubalika, ambavyo ni kutumia mashine pamoja na magogo yale maalum ya kukatia nyama, sio magogo ya mti ambayo tunayaona katika maeneo mengi ya bucha. Lakini pili, tukashauri kwamba na kutoa maagizo kwamba wahakikishe wanatoa nondo zote ambazo zinashika kutu. Kwa hiyo watumie stainless steel ambazo hizo ni za viwango vya chakula. Tumewapa muda kwamba baada ya miezi mitatu wanatakiwa waondoe matumizi ya hayo magogo na pamoja na hizo nondo.
Kama tulivyosemekana kwamba tuko na watu kutoka bodi ya nyama kwa ajili ya ukaguzi na usajili wa mabucha. Kwa hiyo watu kutoka bodi ya nyama wametupa elimu kwa kupitia wafanyabiashara wetu wa nyama, na mkakati mzima wa mkoa ni kuhakikisha kwamba hizi bucha zinaboreshwa na yale mapungufu ambayo yameonekana basi tuhakikishe ndani ya hiyo miezi 3 yanaboreshwa na kila mmoja anakuwa amesajili bucha yake na kufuata vile viwango vinavyotakiwa ili kuendelea kumlinda mlaji wa nyama.
Mapendekezo yao viongozi wetu tunashukuru sana, ni mapendekezo ya kutugea maelekezo na tupo tayari kutekeleza mapendekezo yao. Changamoto zetu bana, hivi vyombo hivi maelekezo haya tunayo, lakini vyombo vyenyewe gharama yake ni kubwa. Tunaiomba serikali tusaidie mikopo ili tuweze kununua vyombo hivi vya kutendea kazi.
Kweli serikali wanafanya hivi kuhusu gogo, kutokana na gogo asili nyama unavyokata inatoka na uchafu. Kweli bora tutetee gogo za plastiki, tutetee mashine, itakuwa safi kwa hata wateja nao watafurahi. Hawatakula tena uchafu, watakula vitu vizuri. Kama nyama sasa tunatundika juu itakuwa safi ongo.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa Ruvuma TV.